Nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mahitaji niliyoandika mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Niliandika mahitaji kwamba mwaka huu, mwaka wa kusafiri, magonjwa pia yasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaondoke kwenye malango yangu. Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tangia mwezi wa kwanza mpaka leo nimeingia mwezi wa sita, sijaona magonjwa yoyote kwa watoto wangu wala kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. La kufanikiwa kwa mume wangu. Alikuwa akitafuta fedha, anakusanya mzigo, ila mzigo ukiisha, fedha zote tena za ndani ndio zitafanya kazi ya kukusanya tena mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa sioni kwamba kuna maendeleo yoyote, kwa sababu pesa hiyo kunakusanywa kuchukua mzigo, hiyo hiyo mzigo ukiisha, naona pesa ni ile ile na ndio inayotumika tena kukusanya mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, hitaji niliandika, ninamuona Mungu kweli kwenye kazi za mume wangu. Mume wangu anainuliwa na fedha zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Fedha inajizungusha yenyewe, wala hatuchukui pesa za ndani. Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ameinua kazi za mume wangu kwa kiwango kingine sana. Yesu asifiwe. Na pia namshukuru.